Msalipo msiwe kama wanafiki. Usimwendee Mungu kwa unafiki, mwendee kwa kweli ya moyoni. Wakati unaposali, weka mawazo yako kwa Mungu usiyemwona, lakini yupo. Usimwendee kama unavyoendea vinyago, wala usimwendee kama unavyoendelea mwanadamu, kwa sababu yeye hasomi nje, anasoma ndani ya moyo wako. Na unapomwendea usimfiche kilichoko maishani mwako na ndani ya moyo wako. Mungu anathamini sana walio wazi na yeye. Those who lay their hearts bare in privacy. Bare. Kwa sababu hata hivyo wanasema hawa watu, ni nini ambacho nitakificha usichojua moyoni mwangu? So huji na unafiki, unakuja kwake kwenye sala na uwazi wa moyoni. Alafu anasema msipayuke payuke. Ombi, sala si maonyesho kamwe. Ombi likifanywa kama onyesho ni chukizo mbele za Mungu. Ombi ni communication kati yako na Mungu wako. Full stop. You and your God. Ndio maana linahitaji put your mind on your God. Think about your God. Na huyu Mungu, you cannot think right about him ikiwa humfahamu. Ndio maana mjue sana Mungu. Maombi bila kusoma neno lake ukamfahamu huyo Mungu, hata kumuimagine katika kichwa utakuwa na very hard time. Amejifunua katika neno lake. You can see him by faith and you can communicate him by faith. Kwa hivyo usipayuke payuke, talk your heart out. Zungumza na Mungu kilichoko moyoni mwako na maneno yako. You don't have to be diplomatic. Usimpambe Mungu. The truth of the matter ni hii, kabla hujaomba anafahamu. Mwingine anauliza, kwa nini basi niombe? Unapoomba una express your desire ya kwamba ninakutambua wewe ndiye Mungu, katika hiki nilicho nacho wewe ndiye, you can. A prayer is an acknowledgement of God's lordship in your life. Kwa hivyo usipayuke payuke, wala usitafute kwenye dictionary maneno ya kusema. Yale maneno unayoitumia na rafiki wako wa kawaida, kwa baba yako mzazi unayemheshimu, those are the same words. You don't have to be taught words to pray. You pray your heart to God. Na yeye anasikia, anaelewa lugha yoyote iliyo ya dhati ya moyoni. Na hivyo utakapoanza kuomba, aliwafundisha wanafunzi wake akasema hivi: kwanza, ingia katika chumba chako cha ndani, funga mlango. Sio lazima uombe ukiwa umejifungia chumbani. Mi mara nyingi naomba nikiwa naendesha gari, ukifunga macho umeharibikiwa. Lakini I go into the privacy of my brains pale na Mungu, nisi allow distractions zikanitoatoa. Kuna wakati mwingine mtu anaomba lakini anafikiria chapati, anaomba lakini anafikiria kesho nikienda kazini nitanita, lakini maneno mdomoni yanatoka kama nini. Huo ni unafiki. That's not a prayer. It never goes beyond your head. Hiyo si heshima kwa Mungu wa mbinguni. Unayemheshimu, you attend to him, you give him all your attention. Unamwambia, this is your time, I will not trade it with anything else. Mungu anasema ananiheshimu huyu, I need to attend to my child as well. Ninabidi na mimi nimpatie muda wangu. Mungu anasema, so go into the privacy of your being, close out distractions zote zinazokuja katika maisha. Stay with your God.
Katika hali hiyo ukishaingia sasa, ndipo anasema sema Baba yetu uliye mbinguni. Kiri ya kwamba unayemuomba si miungu, unayemuomba sio mfu, unayemuomba yu hai na yuko mbinguni. Kiri ya kwamba yeye ndiye Mungu and there's nobody else. Kwa hivyo kwa wakati huo unapoomba huna Mungu mwingine. Usije ukasema Baba uliye mbinguni wakati unategemea wachawi, wakati kuna miungu mingine unayoitegemea. You are not praying to God at that particular time. You are not. Ikiwa ni kwa Mungu, it's him you will attend to. It's him who will fill your mind. It's him who will be part of you at that particular time. Nothing else seems to absorb you. Him and him alone at that particular. Baba yetu yangu uliye mbinguni. You are the Lord. You are my God. There is no other God. Halafu usikimbie kuweka mahitaji yako. Jina lako takatifu litukuzwe. Praise him. You cannot praise him unless you have experienced him. Kwa hiyo fikiria nyakati ambazo umeuona mkono wa Mungu ukasema this is God. Isingekuwa ni Mungu, hiki kisingetokea. Isingekuwa ni Mungu, hii kazi nisingeipata. Isingekuwa ni Mungu, I would not have left kile kitanda kwenye ule ugonjwa. Isingekuwa ni Mungu, nisingeshinda ile mitihani. Remember the goodness of the Lord, then say praises to God. Tumia lugha yako ya kumpraise Mungu, si kwa unafiki, ni kwa kweli inayotoka moyoni. Narudia tena, Mungu katika maombi anasoma moyo wako. Lay bare. Tune yourself before God. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sasa mara nyingi ukiwa kwenye shida, unakimbiza shida zako kwanza. Ndilo lile tatizo nililokuambia. Mungu akisema hatutaki kusikia, lakini yetu tukisema tunataka asikie saa hiyo hiyo. Yake ameyasema milele na milele, miaka mingi, we don't want to listen. Lakini la kwetu on the spur of the moment, it's not right. It's just not right. Hata wewe ukifanyiwa hivyo hutafurahi. Yaani mke wako umemfanyia mambo mengi miaka mingi, lakini sasa hivi kuna tatizo limetokea na nakwambia sasa hivi usiponifanyia I divorce you. Hata wewe utakasirika. Miaka yote hii nimefanya mema, you can't see. Hili moja limetokea, you're putting to task mpaka hata relationship iwe kwenye shida. It's just not right. Si sahihi. Tusimtreat Mungu kama hivyo. That's not love, that's not respect. Kwa hivyo anasema kinachofuatia, mwambie ufalme wako uje in my life. Utafuteni kwanza ufalme Mungu na haki yake. Let those other things follow. Unapomtafuta Mungu kwanza kwa dhati ya moyoni, God will do far beyond what you think. He will. He will. Kwa hivyo utafute ufalme wake. Si kutafuta tu katika ombi. Search the scriptures. Tafuta ya kwamba mapenzi ya Mungu katika maisha yangu ni nini. Search. Na kila unapofahamu Mungu anataka hiki katika maisha yangu, mwambie ni radhi, nisaidie. I'm willing, help me. Show me how. I will follow you, Lord. Utafute ufalme wake. Uwe na mkao wa kukubali kumtii Mungu. Usimwendee Mungu ukamwomba lakini una ukaidi moyoni mwako. How do you expect him to respond? Anasoma moyoni ukaidi tu, ukaidi wa kumkataa Mungu katika maagizo yako. Lakini wewe ukitoa maagizo yako unataka akusikie. He will never. He will never. Kwa hivyo ingia kutafuta, na ndio maana katika sehemu inayofuatia anasema, unasema mapenzi yako yatimizwe. Hili ningeweza kulifundisha kwa muda mrefu sana. Mara nyingi tunatafuta mapenzi yetu, lakini wakati mwingine mapenzi yetu ni wembe. Kuna usemi wa Kiswahili, mtoto akililia wembe, Mungu akikupa huo wembe. Jifunze kumwambia Mungu mapenzi yako yatimize. Kwa nini? You are God, I'm human. You know better. Kuna njia ionekayo njema machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake is death. Na Mungu anaweza kuona kile unachokiomba wakati huo, mwisho wake ni death. Jifunze kabisa kutokumwamrisha Mungu, Mweleze shida yako. Ukimweleza mweleze, lakini mwambie mapenzi yako yafanye nini. Hilo, hapo ndio mahali pagumu. Mtu akiwa mgonjwa, ukienda kumwombea, unamwambia, unaomba, halafu unamwambia Bwana mapenzi yako yatimize. Yule mtu anakata tamaa. Anasema mimi nataka uombe tu nipone, nipone. Jifunze, Mungu haamrishwi. Akiamrishwa si Mungu tena. He is God. Learn to plead with God. Learn to request God. Usimlazimishe Mungu. You're his child. Nimesema tangu mwanzo, si mimi, ni neno la Mungu. He cares for you. He is there for you. He will allow but good to happen to you. Trust him. Usiwe na mashaka. Trust him. If you can trust your father, trust the God of your father. Yeye atafanya kilicho chema hata kama si kile unachokiona. Na ukishafanya hivyo, sema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na huko mbinguni, kwenye maisha yangu na huko mbinguni. Ndipo ukimbie sasa, nipe riziki yangu, nina tatizo hili, nisikie Bwana, nina kilio hiki, nina mzigo huu, nauleta kwako, naomba uniondolee mzigo. Hilo lije baadaye, lakini mara nyingi kwenye maombi tunakimbia kwenye our needs, our needs, our needs. Is selfish prayer. Halafu kingine anachosema, tuwe radhi na kuwa na mahusiano mema na wengine. Utusamehe madeni yetu, utusamehe dhambi zetu kama na sisi tunavyowasamehe wengine. Maombi yetu mengine hayasikiwi kwa sababu we are not right with my neighbor. I'm not right with my wife. I'm not right with my children. I'm not right with my husband. Lakini nageuka kwa Mungu. Eti Mungu anisamehe mimi. Mungu anisamehe. Mungu anisaidie mimi. Na Mungu anasema, what about your neighbor? Vipi huyu Mungu wako, huyu ndugu yako, huyu, how can I forgive you wakati yule uliye karibu naye, who is my creature as well, you don't seem to attend to, you don't seem to care about. Kwa hivyo hilo nalo Mungu analiingiza katika sala, anasema please, please, hakikisha ya kwamba unajali aliye katika sako ya maisha yako, mwanadamu mwingine. Mwambie Mungu akuokoe na majaribu. Mwambie Mungu akusaidie katika maisha yako, akupatie maisha ya ushindi, umshinde yule mwovu. Don't make it too long. Get to the point. Don't be repetitious. Zungumza na Mungu wako to the point. Pour your heart to God. Tumia maneno yako. Tutakuwa tayari kuwafundisha zaidi wale ambao mnahitaji msaada zaidi wa maombi katika darasa letu la ubatizo. Kwa hivyo wale ambao mnahitaji mafundisho zaidi on how to pray, come to our class. We are there for you. Remember, I'm saying it again, you have direct access to God. Nitawaambia kitu, ikiwa mnanipiga mawe, mnipige mawe. Sisi wachungaji wakati mwingine na viongozi wa dini tumefanya makosa. Tumewafundisha kwamba ni mpaka uje kwa mchungaji uombewe ndipo Mungu atasikia. That's not the teaching of the Bible. Na yeyote anayefanya hivyo anataka kuwafanya kuwa watumwa. Let nothing and nobody come between you and your God. Alipokuumba hakumconsult Geoffrey Mbwana. Alipokuumba hakumconsult Sheikh. Alipokuumba hakumconsult padri. Alipokuumba ni yeye aliamua kukuumba. You have that direct access. Baada ya kusema hilo, niwaambie vile vile ya kwamba tunatengeneza mashirikisho ya kuombeana. Kuna kitu tunaita intercessory prayer. You pray on behalf of the other. Nyakati hizo unaweza kuja tukae tuombe, lakini usije kwangu ukiamini ya kwamba wewe ukiomba Mungu hasikii. No, umemshusha Mungu wako. Kwa nini asikusikie? He cares for you. He is there for you. Anangoja kwa hamu, mtoto wangu nizungumze naye, halafu unamwambia ngoja niende kwa Bwana, yeye ndiye azungumze na wewe. Talk to God. He is that beautiful and so loving to you. Give him that time. Na utakapojifunza kuomba utagundua ya kwamba it's lovely to talk with God. Usipozungumza hiyo siku utajua I never talked with God. Siku si kama, ni siku ambayo hukuzungumza na mpenzi wako. Utajua tu. Utajua tu. May God teach you how to pray. May he make you to be prayer warriors. And I pray that each one of you will have that direct access and see the hand of God act In your life. Commit your ways to him and he will make you to succeed. He will bring peace into your life. You will never be the same. Kesho, andika mambo ambayo umeamua kufanya mabadiliko katika maisha. Andika hayo mambo mbele za Mungu, sio mbele zangu. Andika. Kesho tutakuwa na maombi maalum hapa. We will dedicate our decisions thus far to God. Do not fail.